Tumsifu Yesu Kristo. Duniani kote tunasherehekea sikukuu ya kung'ara kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni sikukuu inayotupa mwamsho wa kutambua kwamba tuna yeye yule aliyetolewa na Mungu kwa ajili ya ukombozi wetu. Na leo hii Mungu anaweka hadharani kile ambacho amependezwa nacho. Na katika kuweka hadharani hicho, anataka na sisi tujitoe katika kumsikiliza. Anamtoa mwanaye wa pekee kwa ukombozi wa ulimwengu. Baada ya kuona ametimiza kazi zake ipasavyo, amemtii yeye, amefanya kwa uaminifu kile alichotumwa, na zaidi kwa kumtanguliza yeye mbele, anatangaza hadharani, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Neno mwanangu naomba liwe sehemu ya maisha yako kuanzia leo, kwa sababu sisi sote tumetokana na wazazi, na wazazi wanatutambulisha sisi kama wana wao. Yesu anatambulishwa hivyo kwa sababu ameweza kukamilisha mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Na ndio maana katika somo la Injili tunajifunza mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, kuwa na mawasiliano ya karibu na Mungu. Jambo la pili, uwepo wa Mungu huvutia na hata na kuleta amani. Tunaanza na jambo la kwanza, kuwa na mawasiliano ya karibu na Mungu. Katika somo la Injili tunaona Yesu anakwea mlimani, Mlima Tabor. Anaweka hatua pamoja na wanafunzi wake Petro, Yohana na Yakobo. Anajua wazi kwamba Petro bado ana wasiwasi wa kuelewa kazi yake. Kuamini kwake ni kwa shida sana. Na Yohane pamoja na Yakobo, hawa ni wale watoto wa Zebedayo. Mama yao alimuomba Yesu mmoja akae upande wa kulia na mmoja akae upande wa kushoto katika ufalme wake. Yesu akasema, hapana, si mimi wa kutoa nafasi hizo, lakini kama wako tayari kunywa kikombe nitachokunywa, basi hicho nitawapa. Na ndio maana anawapeleka katika safari nzito yenye changamoto nyingi, yenye hata kukatisha tamaa. Kupanda mlima Tabor si kitu rahisi, kitu kigumu sana. Wale ambao wameshafika Israeli wanaweza kushuhudia kwamba mlima huu uko straight. Sasa unashika miti na miti ili ufike huko. Ila sasa hivi wametengeneza mlima huo umekuwa rahisi kuupanda kwa kukatia sehemu za magari, kwamba upunguza punguza udongo. Kwa sasa hivi unaweza kwenda kiulaini kabisa mpaka huko juu Mlima Tabor.
Sasa hawa waliteseka sana, ndio maana walipofika tu kileleni wakalala kwa uchovu mkubwa sana. Na Yesu akaenda kwa mawasiliano na Mungu wake, kukaa karibu na Mungu wake kama ilivyo desturi ya maisha yake hapa duniani, huenda faragani kwa lengo la kumsihi Mungu amsaidie kutokana na kazi nzito alizokuwa anazifanya kwa ukombozi wa mwanadamu. Na Mungu anaongea naye. Wapendwa katika Kristo, na sisi tukiweka hatua ya kumtafuta Mungu na kukaa naye karibu kwa mawasiliano naye, yeye ataongea nawe. Ni jambo la kawaida, wala si gumu, kwa sababu ushuhuda huu unakuja hata kwa wale manabii wawili, Musa ambaye ni mwakilishi wa sheria, naye anapanda kileleni katika mlima Sinai, anamtafuta Mungu amsaidie katika magumu na changamoto za kuwaleta Waisraeli na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Amewakomboa kutoka mikono ya Wamisri. Sasa Waisraeli wanamkana Mungu, wanamtukana Mungu, wanamtukana Musa. Wewe umetuleta hapa kuangamia. Anapata ugumu katika uongozi wake. Anapanda, anakwea mlimani, na Mungu anamtokea, anamwambia, mtoto wangu, nabii wangu, nenda kawaambie kwamba umekutana na mimi, na ishara nitakayowapa wataiona mbele ya safari yao. Ndio maana kama nakumbuka, Musa alipofika katika bahari ya Shamu, alinyosha fimbo akagawa maji, Waisraeli wakapita wakawa salama, wakamwamini Mungu. Huyo naye alipanda kileleni, aliweka hatua. Nabii Eliya naye alipanda kileleni, akapanda katika mlima Karmeli. Yeye alikuwa ni mwandishi, alikuwa anafuatilia kila kitu Mungu anachomwambia, anakiandika, anakitoa kwa manabii wenzake. Mungu alimpa upendeleo wa pekee kabisa. Ndio maana leo ukienda katika mlima Tabor, tunaona kanisa ile upande wa kulia kuna Nabii Isaya, upande wa kushoto kuna kichapo cha upande wa kushoto kuna Nabii Musa, kichapo kidogo. Wapendwa katika Kristo, hao walimtafuta Mungu, walipenda kukaa karibu na Mungu. Sisi nasi tunaalikwa namna pekee tumtafute Mungu muda wote na wakati wote. Twenye nyakati nzuri ya kudumisha sala za familia. Unapokwenda nyumbani, sali na watoto wako, sali na mwenza wako. Kudumisha sala za jumuiya ni sehemu ya kukutana na Mungu ili uweze kuona utukufu wake katika umoja ule. Sala za kanisa kama tulivyo hapa. Mlima wetu si tena mlima wa Tabor au wa Sinai au wa Karmeli. Mlima wetu ni kanisa hili, ili wote kwa pamoja tukutane na Yesu Kristo wa Ekaristi, mng'ao wake, utukufu wake ujengeke katika maisha yako. Ili unapotoka hapa watu waone utukufu wa Mungu katika maisha yako, katika mavazi yako, katika sura yako, katika muondoko wako, katika kazi zako, katika wito wako. Watu waone utukufu wa Mungu ambao tunauchota katika madhabahu haya matakatifu.
Ndipo kuona utukufu wa Mungu. Je, uko tayari kupiga hatua? Uko tayari kupanda mlima na kukutana na Mungu wako? Au unasubiri wakati wa matatizo tu? Bahati mbaya sisi Wakristo tuna sala za msimu. Ikifika wakati wa mitihani ya vyuo vikuu, wana system ya kuweka novena kwa Roho Mtakatifu. Unakuta sapo vijana wengi wa kike na wa kiume wamejitokeza kwa wingi, hata kanisa halifai. Lakini baada tu ya mtihani hakuna hata mmoja anakuja kushukuru. Ukiwaambia sasa bwana kuna misa kushukuru, kanisa liko tupu. Kwenye shida ndio tunakimbilia, tunapanda kileleni kumwomba Mungu msaada. Huo sio Ukristo. Ukristo wako ni kufanana na Kristo Yesu mwenyewe. Huo ndio Ukristo. Kama yeye alisali faragani na mwana wa Mungu, sasa wewe unashindwa kusali, ukajenga tu kichumba kidogo cha kusali na familia yako muda wote, wakati wote, unapata na magumu ya maisha, matatizo ya maisha. Yesu alipata matatizo magumu, ugumu wa maisha. Kumkomboa mwanadamu haikuwa rahisi hata mara moja. Alitegemea neema ya Mungu. Vivyo wewe na mimi tunapaswa kutegemea neema ya Mungu kwa kuwa karibu na Mungu, kwa njia ya sala, kwa njia ya maombi, kwa njia ya kufunga, kwa njia ya kusali sala za novena kadhalika kadhalika na kadhalika. Kuna vitu vingi vya kufanya ili uweze kunusurika na kuona utukufu wa Mungu kwako wewe, ili ukitoka neema ya Mungu imiminike katika maisha yako. Jambo la pili ambalo tunafundishwa siku ya leo, uwepo wa Mungu uvuta au uvutia na kuleta amani. Katika Kristo, mitume walipofika kule juu wakalala, tena usingizi mzito tu. Yesu yupo katika mng'ao wa kimungu, sura yake inang'aa, mavazi yake yanang'aa, na pembeni mwake kuna manabii hao nao wanang'aa. Mitume wanashtuka, wanauona uwepo wa Mungu, wanavutiwa na uwepo wa Mungu, na hata katika kuvutiwa na uwepo wa Mungu, Petro anasukumwa hata pasipo kujua. Anasema lazima nimwambie Yesu, Bwana Yesu, kama unataka nitajenga vibanda vitatu hapa, kimoja cha kwako, kimoja cha Elia, kimoja cha Musa. Tukae hapa hapa tuangalie uwepo wa Mungu. Alisahau kumwambia na cha kwetu vile vile. Ajenge kibanda na cha Petro na cha Yakobo na cha Yohana. Alisahau kwa sababu alitekwa na uwepo wa Mungu, akajisahau kabisa. Wapendwa katika Kristo, ni katika kukaa katika uwepo wa Mungu mambo mengi yanaondoka kwetu, na hasa yale ambayo ni ya adui shetani. Lakini Yesu baada ya kuona ameamka, akawaendea, akawaambia, sasa turudi tukafanye kazi, tukatimize wajibu wetu. Ilikuwa ni vigumu sana wapendwa katika Kristo, vigumu. Unaona uwepo wa Mungu ulivyo mtamu, ghafla unaambiwa kwenda kwenye mateso tena, kwenye changamoto tena, kwenye mahangaiko tena. Lakini ilibidi wafanye hivyo kwa sababu Yesu alitaka kuwaonyesha hawa kikombe ambacho Yohane na Yakobo walitamani kukumbatia.
Anataka kumuonyesha Petro kwamba hata katika uongozi wako ukifanya vizuri utakuwa katika uwepo huu, utakuwa katika utukufu huu, utakuwa katika nuru hii. Kumbe Yesu alijenga ndani mwao utumishi kwa watu wetu, kwa wahitaji, kwa viwete, vilema, vipofu, mayatima, wagane, omba omba, wakoma, wagonjwa, wafungwa. Lengo lake ni sisi baada ya kuona ule utukufu na wao baada ya kushuhudia umungu huo waanze kazi mara moja. Wapendwa, katika maisha yetu na sisi tunaweza kujenga vibanda au kutamani kujenga vibanda. Leo katika maisha yetu unakuta baada ya kumaliza chuo kikuu vizuri kabisa, mwanafunzi huyu anaamua kwenda nje ya Tanzania, labda tuseme Ulaya, kufanya kazi. Wengine wanamaliza form 6, wazazi wao wanashughulikia visa ya kwenda Ulaya kusoma vyuo mbalimbali. Wanapokuwa huko, maisha yanapokuwa mazuri, wanasema naomba nisirudi tena Tanzania, huku kunatosha. Uwepo wa kiulimwengu unamjaa huyu mwanafunzi, uwepo wa kiulimwengu unamjaa huyu mfanyakazi ambaye amepata ajira huko. Wanasahau nyumbani, elimu yao, utaalamu wao, digirii zao hazifanyi kazi tena. Pale walipotumwa labda na jamii kwenda kusoma ili baadaye waje watumike kwa utaalamu wao, wanaona ni vigumu sana. Wapo kuna wengine wameng'ang'ania kule, wamejenga vibanda, hawataki kusikia Afrika, hawataki kusikia Tanzania, hawataki kusikia Sumbawanga, hawataki kusikia Arusha au kijijini kule. Leo naalikwa baada ya kuona utukufu kurudi nyumbani. Utukufu wako unaweza kuwa ni digrii yako, diploma yako, inaweza kuwa maisha yako mazuri, afya yako. Rudi ukaelimishe wenzako, rudi ukafanye kazi na wenzako. Wakati Mwashamu yani hayati John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania awamu ya tano, aliposema tunahamisha kazi zote, kazi serikali zote kuhamia Dodoma, ilikuwa ngumu sana kwa watu. Watu wameshaka kwenye vibanda vyao vizuri, wanasikia sasa unahama, mimi nihame. Barua nyingi ziliandikwa wakuomba kukaa kaa kidogo, magonjwa tu magonjwa kidogo, wengine barua za uongo tele tele, kwenda Dodoma, mimi kwenda Dodoma. Wameshajenga vibanda vyao kwenye familia zao, unmovable mover. Hata ufanye namna ya wengi hawataki kwenda. Wapo watu namna hiyo, wanataka tu maisha mazuri tu, hawataki mateso, hawataki mahangaiko, hawataki kutembea kwa mguu. Hapana, Yesu anatupa nafasi ya kutambua hilo kupitia hawa wafuasi wake. Ndio maana baada ya Yesu kutangazwa na Mungu Baba yake, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Yesu alipamba moto, alishajua kwamba bado nina Mungu, ngoja nikatimize zaidi yale ambayo anatamani niyafanye.
Mfano, we baba au mama, kama umebahatika kupata mtoto mzuri tu, alafu darasa 7 kafaulu vizuri kwa kiwango kikubwa sana, form 4 naye amefaulu, amepata single digit division 1. Mtoto huyu akirudi nyumbani, baba na mama wanafurahi sana, wanasema wala mtoto huyu ametendea haki karo yangu, ameletea zawadi ya division 1 single digit. Furaha pekee kwenye familia, atachinjiwa hata mbuzi, watenda hata kule Kunduchi Beach kuogelea, na wazazi watakuwa wanaangalia, wanasema mtoto wangu ana akili kama za kwangu. Wanaanza kujadiliana, baba anasema huyu kama mimi, kama mimi, wote wanasingiziana tu, baba na waso mimi mimi. Wakienda kulala na mota mtoto tu, single digit, single, amtupa heshima. Bali na wengine wanaita hata makazini, mwanangu njoo nitembelee kazini kwangu. Akifika kazini mtoto huyo, baba au mama anasimama, jamani wafanya kazi, naomba msimame, naomba msimame, huyu hapa ni mwanangu mpendwa wangu, amepata single digit division 1. Baba na mama wanafurahi sana. Ona mwaliko, ona utambulisho kwa uzuri wa kazi. Mtoto pale anamwangalia baba na mama, ungejua bwana, mimi nimekesha, nimevumilia huku na kule, nimehangaika. Yaani usingefanya hivyo. Mtoto anafurahi naye moyoni kwa kazi aliyofanya, kazi ngumu. Ndivyo Yesu alivyoweza kufanya kazi ya Mungu, na ndio maana Mungu anamtangaza hadharani. Lakini kama mtoto amepata 0, division 0, alafu anakuja nyumbani, baba na mama wataanza mserembo, wewe mama, hii ni akili yako, hii akili ya babu yako, utaka kuleta riali nyumbani wewe. Wanaanza mafarakano. Mtoto mmoja tu anatengua ndoa ya wazazi. Kila mmoja anasema, wewe bwana, mimi sijui huyu mtoto umempata wapi, huyu sio wa kwangu hata mara moja. Zero. Mtoto anaondoka na udhaifu wa mwili, nafsi na akili. Baba na mama pembeni kabisa, wametengana kwa sababu ya mtoto mmoja. Na huyu mwingine mtoto alifaulu single digit, anajenga familia, wanaishi kwa upendo, kwa furaha, wanawajibika kwa sababu wanasema tumepata mtoto, tumepata mtoto. Upande mwingine ni shida. Sasa yule ambaye amepata zero, jamani, anakuwa katika hali mbaya. Leo hii wapendwa ya Kristo, tunaalikwa tutimize wajibu wetu kuilinda imani, kuitetea imani ya Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume, kuishi Ukristo wako ipasavyo kwa mavazi, kwa maneno, kwa matendo, uonyeshe dira ya Kikristo ndani mwako, utimize wajibu wako. Kama ni kazi, nenda kufanya kazi kwa masaa husika, tumika kwa ajili ya jamii, watu waone bidii yako na kuwa mwaminifu katika maisha yako ya wito wako, kama ni upadre, kama ni ya ndoa, kama ni ya utawa, kuwa mwaminifu. Utaisikia sauti hii, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, mfuateni, msikilizeni, muige. Na ndivyo ilivyo katika maisha yako na yangu. Ukitafuta utukufu wa Mungu, utasikia sauti ya Mungu, utauona utukufu wako, utapata kiajira chako, utapata mwenza wako mzuri, kwa sababu ni kwa njia ya sala na maombi ya mara kwa mara, kufunga, kutimiza ahadi za Mungu, kutimiza sheria za Mungu, kutimiza amri za Mungu, utauona utukufu wako, na wewe utang'ara katika uchumi wako, utang'ara katika afya yako, utang'ara katika familia yako, utang'ara katika kazi yako, utang'ara katika nafasi zote, nyanja zote za maisha yako, kwa sababu umempa Mungu nafasi ya kwanza, umemtegemea yeye. Na ndivyo Kristo Yesu alivyokuwa anafanya. Kwa Ukristo wako na wangu, unapata picha na dira ya Yesu Kristo mwenyewe. Ukimfuata yeye, Utasikia sauti yako. Utasikia sauti ya Mungu. Inaweza kuja kwa njia ya maandiko matakatifu. Sauti ya Mungu anaongea na wewe kwa njia fulani. Inaweza kuja kwa njia ya ushirika wako katika ibada za misa tunazofanya mara kwa mara katika kanisa letu, katika parokia zetu, katika jumuiya zetu. Kwa tusidoji haya mambo, ni muhimu sana. Usidoji jumuiya. Kuna jumuiya zingine unakuta wanakwenda na watoto wadogo tu jamani. Mimi nakumbuka zamani enzi za baba marehemu Msime Mbiku, sitaje jumuiya lakini jumuiya hapa chuo kikuu. Nilienda nikasema jumuiya ndogo ndogo, wazee wakasema kwa watoto wadogo. Hapa hapo chuo kikuu kwa watoto wadogo. Hajui sababu ya jumuiya ndogo ndogo. Kwa hiyo sasa kuna bado tuko mbali, tujitahidi kurudi, tusali, tukae pamoja, tuone utukufu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame.